Kaseke ni first touch ambayo inakwenda kubadilisha scoreboard kwa upande wa Pamba Jiji. Deus Kaseke Mwaisa anawapeleka kati matajiri wa Chamazi, anawapeleka kati Azam FC.
E bwana, hiki ni kipindi cha kwanza chenye kila unachokitamani kwenye michezo Tanzania. Sports Extra Clouds FM, moja kwa moja tunaanza kuimulika patashika ya ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara. Mechi mbili zimepigwa leo. Tuanzie pale Mwanza ambapo umepigwa mchezo baina ya Pamba Jiji FC, Pamba Nyepesi waliokuwa wenyeji wa Waoka Mikate wa Azam FC kutoka Dar es Salaam. Hamza Makuza alikuwa ni shuhuda wa mchezo huo na hapa anakuja na ripoti ya kila kilichojiri katika mchezo huo.
Pamba Jiji wenyeji wa mchezo huu walikuwa wakiwakaribisha Azam, na Pamba anaibuka na matokeo mazuri ya pointi 3 mara baada ya Deus Kaseke mnamo dakika ya 86 kuiandikia timu ya Pamba goli moja. Azam anatoka ndani ya uwanja wa CCM Kirumba akiwa ameinama kichwa chini. Mara baada ya mchezo nimezungumza na kocha mkuu wa timu ya Pamba Felix Minziro, anazungumza mchezo ulivyokuwa na anazungumza hali ya wachezaji wake, lakini pia ni ushindi wa pili toka mzunguko wa pili wa ligi kuu urejee.
Namshukuru Mungu kwamba kikosi kimeimarika zaidi. Yaani nilisema mapema sana kwamba Pamba katika nafasi ya kushuka ya haipo. Baada ya kupata matokeo mazuri pia Dodoma nilisema pointi 15 tutatafuta kuja 18 mpaka tuende 21. Tuzifukuza zile timu ambazo ziko katikati na kuelekea sasa, kwa sababu nadhani kupata leo pointi alama tatu ziko muhimu sana kama zilivyokosa Dodoma. Kwa hiyo tumesogea, tupiga hatua moja mbele. Vijana wameingia uwanjani wamepambana kwa dakika zote zile, wengine kutoka dakika 70. Ligi ni ngumu, lakini kwa yote nashukuru pia kazi ya watu wa Mwanza jinsi ambavyo leo wamejitokeza, wameisupport timu kwa hali na mali, mwisho wa siku tumepata matokeo mazuri. Pia nashukuru uongozi wangu chini ya mkuu wa mkoa, kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba Pamba inarudi katika nafasi yake.
Lakini pia kwa upande wa Azam tulishindwa kupata mahojiano na kocha mkuu mara baada ya mashabiki wa timu ya Pamba na wapenzi wa timu hii ya Pamba kuvamia uwanja na kuvamia mahojiano kwa waandishi wa habari. Nilibahatika kumnasa msemaji wa timu ya Azam hapa, akazungumza kila ambacho amekishuhudia ndani ya uwanja wa CCM Kirumba na amewaomba Pamba waendelee hivi hivi na kwenye michezo mingine.
Kuna watu wanakuwa motivated wakiahidiwa ahadi na wamefanya kazi ambayo walipaswa kuifanya, wamekuwa vizuri. Ina tafsiri nyingine economically ambayo inatoka kwenye timu zetu hizi. Sio jambo la kulizungumza saa hizi. Kikubwa ni kwamba walifanya kazi ambayo walikuwa wamepewa. I hope pia ahadi yao itatimizwa, kwa sababu kuna wakati unaweza ukaahidiwa ili uonekane kama utaweza na wanajua hauwezi, alafu ikawa baadaye mnakuja kuvutana. Lakini naamini kwamba anayewasimamia ni mtu ambaye amenyooka na anawapa motisha ambayo inawezekana. Isiishie mechi hii, iendelee na mechi zingine.
Lakini pia tulishuhudia mashabiki kuvamiwa uwanja wa CCM Kirumba na kuzuia mahojiano. Nikamtafuta mwenyekiti wa klabu ya timu ya Pamba Biku Kotecha kuhusiana na hili, yeye anasema vipi? Na je, haya ambayo yametokea kwa siku ya leo, ulinzi haukuwepo?
Wanaohusika na waamuzi watupie macho, wachukue hatua. Mechi ya kwanza tulifanyiwa hivi kule Azam, leo goli limekataliwa, pena tumenyimwa, lakini tumeonyesha kwamba Pamba ni Pamba, kwa tumepata ushindi mkubwa. Waamuzi safari tunavyocheza tunatumia gharama kubwa, tunahangaika usiku na mchana, hatulali ili iwepo fair, mpira uchezwe hadharani, watu waone yaliyotokea. Mmeyaona, hata kuyasema, lakini tunategemea wanaohusika watachukua hatua.
Mwenyekiti, mashabiki wamevamia uwanja, ulinzi hamkuandaa mpaka hali hii inatokea.
Hakuna mshabiki aliyevamia uwanja, wanafanya hivyo viwanja vyote. Leo kwa Pamba kuna shida.
Nafikiri kama tungeweza kukumbuka mapema kuweza kusajili usajili kama huu ambao umeanza nao, utaona tungekuwa katika nafasi nzuri au katika ile top 4, kwa sababu utaona wachezaji waliopo kwa sasa ni wachezaji ambao mpira wanauweza, na utaona kuna mchezaji ambaye ameweza kudribble na kupasua ngome nzima ya Azam, lakini tatizo la marefali bado ni gumu. Kupitia chama cha marefa wanahitaji kufanya kazi ya ziada ili goli ni halali. Hata tulioko nje unaona kabisa kulikuwa hakuna mgusano wote kati ya mshambuliaji pamoja na beki.
Pamba baada ya mchezo wa leo kuibuka na pointi 3 muhimu, anafikisha pointi 18 kwenye mzunguko wa ligi kuu ya NBC. Kutoka Mwanza, mimi ni Hamza Makuza na hii ni Clouds FM.
Asante Hamza Makuza. Pamba Jiji FC wanapepea. Mechi ya pili mfululizo alama 3, jumla ni 6 kutoka nafasi ya 14 hadi nafasi ya 12. Tunasema kwamba ile kamati ya hamasa inafanya kazi yake vilivyo. Huenda mechi zinazofuata hivi sasa kila mechi itakuwa ni ahadi. Na mwisho wa siku
Motisha zinalipa.
motisha zinalipa, bonus zinalipa.
Kwa hiyo bonus hazitoachwa.
Unataka kuniambia kwamba Azam bonus haikuwepo? Au kuna aina ya mechi ambazo wana wenyewe?
Na wenyewe wana game zao ambazo wanaandaa.
Au Azam pia wanahitaji bonus?
Of course.
Sija kusikia Azam waki
Mimi pia.
Lissu, umeshasikia kwamba Azam wameahidiwa bonus?
Tangaza bonus fulani kwamba wakifanya vema.
Kwenye zile mechi kubwa zile unasikiaga kwa mbali.
Kimya kimya inside.
Kimya kimya unasikia kwa mbali.
Hizi ni mechi ambazo wanapaswa kushinda yani.
Yeah.
Yani
Na wenyewe wapewe bonus dhidi ya Pamba.
inawezekana Azam na wenyewe wanahitaji bonus bana.
Alafu actually wazo zuri unajua Kampista. Umewapa wazo. Umewapa wazo zuri sana.
Azam FC Kila mechi kwa sasa hivi kwa Azam FC kuelekea kwenye unajua kwenye mbio za ubingwa hizi.
Waweke bonus.
Yaani
Nadhani kuna namna Bakhresa anapaswa kufanya kitu cha ziada hapo.
una wachezaji zaidi ya watano au wanne wanaochukua hela nyingi sana, kuanzia milioni 8 na kuendelea huku. Wengi sana wanachukua hela kubwa huku.
Yeah.
Alafu unataka kuwa motivate vipi tena kwa bonus ya
Sasa
Sasa mwezi kaka.
milioni 10 na wanagawana laki
tumekubaliana kwani Yanga au Simba wanapoahidiwa bonus mechi nje ya mshahara, sio wanachukua mishahara mikubwa tu.
hizo sizo mechi kubwa. Mechi kubwa za kimataifa, dabi ndo nasikia kuna hayo mambo. Ushawahi kusikia Yanga anacheza labda na Coastal Union anaambiwa mkishinda hii game mna kuna milioni 50?
Sasa hao ni Yanga na Simba shida.
Sasa ndo Azam ipo kwenye daraja hilo.
Wewe Azam kwenye daraja la Yanga na Simba.
Sasa.
Kwenye upande wa wachezaji wanavyowalipa hapo kwenye daraja hilo hawahitaji bonus za wachezaji. Labda tuhoji aina ya wachezaji ambao anao, kwa sababu mimi binafsi nimemshuhudia Clatous on his prime akiwa Simba, akafanikiwa kuwapa Simba mataji 4 mfululizo ya ligi kuu na FA Cup, kuna kufika robo finali mara kibao.
Yeah. Manne.
Nimeona pia Aziz Ki on his prime kawafikisha Yanga finali, wamechukua ubingwa mara tatu, mara mbili nadhani yeye akiwepo. Sasa ni task pia kwa wachezaji ambao wapo Azam, mahususi ambaye ni Feisal Salum Fei Toto, ambaye ndo superstar wa timu, ndo mchezaji ambaye ana deliver.
Na deliver.
Je, uwezo wake, kipaji chake, quality yake na ubora wake unaweza ukawapa Azam taji? Ni muda pia kugeuza mwelekeo wa upepo. Sasa hivi sio kuikosoa Azam kama timu, kwa sababu tumeikosoa sana. Tuanze kutarget a single player, kwa sababu single player akiperform imetuonesha kwa history kwamba timu ina uwezo wa kufanikiwa.
Timu ina perform, yeah.
Nimetoa mfano wa Chama, nimetoa mfano wa Stephen Aziz Ki, nimetoa mfano wa Fiston Mayele.
Yeah.
Sasa kama Fei ukiwa na perform binafsi, team haiperform ama team haifanikiwi, basi wewe uwezo wako wa kuibeba team binafsi haupo.
Fei ana takwimu zinaonekana
Kwa hiyo
Sasa
kabisa kwa sasa hivi.
deliver.
hizo takwimu sasa zibadilike sasa. Hiyo sasa team sasa inafanya vizuri.
Sio issue, sio Fei peke yake, ni timu nzima.
Sasa Lissu, mchezaji mmoja unajua, alafu kikosi cha wachezaji 11 kiwanjani. Kwa mfano leo kwenye game dhidi ya Pamba, ulikuwa ukiangalia kuanzia dakika ya kwanza mpaka 25 24 pale.
Kwani
Timu zote ni kama zilikuwa kwenye mzani sawa. Lakini kuanzia dakika 25 mpaka game inakwisha, kwa asilimia kubwa sana uliona Pamba wanaonyesha aggression zaidi, Pamba wakienda kwenye duel zile 1v1 wanashinda zaidi, yani walikuwa ni kama ambao wana nguvu zaidi na wanahitaji zaidi ile game kuliko Azam ambavyo walivyokuwa. Lakini ukiangalia reality check ya msimamo ina defy hilo swala ambalo nimelisema. Concept ya Kampista ya kwamba pengine Azam wanahitaji bonus, nafikiri pia inarejelea lile wazo la ambalo tumekuwa tukilizungumza, pengine Azam hawana ile external motivation ya kuwafanya washinde kwenye matches. Kwa mfano
Yani ukisema kuhusu motivation ya Azam, unajua kwa nini mimi nakukatalia?
kwenye mlengo huu
Kwa sababu ukiangalia wages ambazo zipo Pamba na mishahara ambayo ipo, yani wewe uta motivate kwa shilingi ngapi mtu ambaye unamlipa milioni 16 kwa mwezi?
sasa mshahara peke yake hautoshi Lissu. Mshahara hautoshi peke yake. Nazungumza hivi kwa lengo hili pia.
Issue ni kwamba Lissu anawaweka Azam kwenye daraja walilopo Simba na Yanga. Ndio shida inaanzia hapo.
Ndio nataka niweke hivi. Yanga na Simba,
Azam yuko kwenye level ya Coastal Union, Mtibwa Sugar kabla hajashuka daraja, Tukuyu Stars wakati kabla
unajua hata huko ni mbali. Unajua hata huko ni mbali kabisa. Hata huko ni mbali. Unajua ukienda Tanga kwa mfano, pressure ya matokeo ambayo wanakutana nao Coastal, mimi naamini ni kubwa zaidi kuliko hata Azam wanaoipata. Ile ni klabu ambayo ina historia kubwa sana na Tanga. Na watu wa Tanga, trust me, wanaipenda sana ile team. Ukienda the same case maeneo, yani wana watu as fans.
Mashabiki wale sio hao kupaka, sio hao wa kupaka na rangi wa kumwagia mwagia kwa mbalimbali, mashabiki wajifanya Azam sasa sio.
Hey. Yeah. Hey, ukienda Mtibwa pia ni the same scenario. Kuna watu pale wanakufa na Mtibwa. Wengi ambao wanaisukuma ile klabu kwa namna moja ama nyingine. Imeshuka daraja msimu uliopita, msimu huu kuna kila dalili inarejea.
Wakina Mazimu, ndugu yangu Mazimu yuko leo alikuwa Mbeya na Mtibwa.
Yeah. Sasa kwenye ile concept yako Kampista, Yanga pamoja na Simba wanafanya vema Kwa sababu sio tu ya mishahara, sio tu ya yale mazingira ya ndani ya club, pressure pia ya mashabiki, ambacho ndicho tumekuwa tukisema ni moja ya sababu zinasaidia Azam FC wasifanye vizuri, kwa sababu nguvu ya mashabiki walionayo haitoshi kuwasukuma wachezaji kuogopa kukosea.
Sawa, sasa haipo.
Sasa ndio hicho ninachosema kwamba kwa wazo lako ulotoa to replace pressure wanaoipata Simba, Azam wao wapewe motisha kwamba leo mkiwafunga Pamba Azam kuna milioni 10, leo kuna milioni 50.
Kweli.
Sasa kama hawana pressure, to replace na motisha.
Mi binafsi mi kwa upande wangu hai make sense.
Kweli. Kwamba sasa Azam waanze kuweka KPI kwa kila mchezaji.
Yani hai make sense unatumia billions kusajili wachezaji, alafu bado akifika kwenye timu anahitaji eti motisha.
Idea nyingine hiyo.
Wanataja motisha.
Huo ni uongo.
Kwa hiyo
Mimi idea yangu.
Part and parcel. Yeah.
Inawezekana huu ndo muda wa kuvalisha mabomu wachezaji, kwa sababu huwa tunamkosoa Zaka, tunamkosoa
Yeah.
Hashim Ibwe,
Popat,
Popat, yeah.
Popat.
tunamkosoa Ibwe, tunakosoa uongozi sometimes mpaka Bakhresa mwenyewe, lakini haijaleta matunda.
Hadi Bakhresa wakati mwingine.
Lakini katika nyakati hizo zote wachezaji ni kama tumekuwa tukiwasamehe.
Yeah.
Yaani kipindi tunaikosoa club, tunakosoa vitu vyote wakina Popat, wachezaji hatuwazungumzii sana. Nadhani tuhamishe upepo. Yaani leo hii Faisal ndo awe mjadala mkuu. Yaani Azam ikizingua tunaanza na Faisal, kwa sababu yeye ndo star player kwenye team. Azam ikizingua tunaanza na Sadun. Tunaanza na Jibril Sila, Nado, kwa sababu hao ndio wapo uwanjani wanapambana.
Nado, Mtasingwa.
Wewe una wasiwasi na kiwango cha Fei, una wasiwasi na kiwango cha Jibril.
No, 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 no. Never. No, no, no.
Sasa kwa nini tuendelee kulaumu kwamba club haina mashabiki, uongozi sijui unafanyaje, wakati kuna players ambao tunaweza tukawa mention na kuwa point out waka perform? Ndio mimi nikasema hizi clubs huwezi kukataa nafasi ya star player kwenye team. Yaani kama msimu uliopita ulikuwa second top scorer nyuma ya Stephen Aziz Ki, wewe kama Fei, huu ndo muda wa kumachua sasa.
Yeah.
Wewe ndo muda sasa wa kuibeba klabu mgongoni. Wewe kama mchezaji ambaye tunaamini wewe ndo mchezaji mmoja kati ya wachezaji bora wazawa nchini Tanzania.
Wanaimbwa kila kukicha.
Unaipeleka wapi Azam? Yani hatua gani inafuata? Kwa sababu sio kwamba hawajai kufanya wengine. Mbona wakina Kipre walifanya, wakina John Bocco, wakina Rasto Nyoni, wakina Ish walifanya, lakini nani alikuwa star player kwenye ule mwaka wanachukua ubingwa? Ilikuwa ni Kipre Cheche.
Kipre.
Sasa nadhani huu ndo muda wa kuhamisha upepo. Yaani mimi binafsi ningeanza kupoint out wachezaji.
Kwa mechi uliyotazama leo, kusema ukweli na naanza kuelewa
Unaenda kwao. Mimi nakubaliana na Lissu kwenye concept ya kwenda kwa wachezaji, lakini sio kwenda kwenye kusingle out individuals.
the team.
No, yani twende kwenye timu yote.
Yaani hatuwezi kukataa ku single out individuals kwa sababu sports ama michezo yote ambayo inataka uperform lazima inakuja na pressure.
Sasa mtu kama Faisal Lissu. Yeah.
Yaani leo hii tukisema tusiwakosoe wachezaji kwa sababu labda tunawapa shinikizo kubwa.
Yeah.
Hivi shinikizo ambao alikuwa na Ronaldo analo mgongoni akiwa Madrid, unadhani ni shinikizo dogo kwamba every week yani unatakiwa uperform?
Hata United. Nataka perform ya.
Hiyo ni shinikizo ambalo Ronaldo iliendelea kumweka kwenye piki yake.
Yeah.
Sasa kipindi watu wamefocus kwenye kumkosoa Aziz Ki, Pacome, Clement Mzize, au ukiwakosoa na perform.
Yeah. Sure.
Wachezaji wa Azam nao pia wanatakiwa ndo center debate. Yaani sasa hivi Zaka mwacheni apumzike. Popat mwacheni apumzike.
Yeah.
Turuke na wachezaji.
Turuke nao.
Turuke nao.
Bwana, hii ni Sports Extra Clouds FM. Pasipo kubeza uwezo ulioonyeshwa na wachezaji wa Pamba Jiji FC.
Of course, yeah, wamedeserve kushinda leo. Kwa jinsi ambavyo walikuwa wanataka game.
Wametaka mechi sana leo.
Wamepambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka mwisho, ilikuwa inaonekana idea ya matokeo ni ipi na kitu gani walikuwa wanakitaka.
Inawezekana watu wakaacha kuzungumza masuala mengi ya kiufundi kwa mechi za hivi karibuni kulingana na matukio ambayo yanasababishwa na waamuzi wa ligi kuu kwa hivi sasa. Ndio sasa hivi watu ukienda kwenye video soka sasa hivi, yani badala ya kuanza kuzungumza kwa nini, yani ilikuwaje Deus Kaseke aliweka mpira kambani, kiufundi ilikuwaje, na kuanza kuzungumza mbinu na namna ambavyo vitu, yani unajua vile sasa hivi inawezekana waamuzi wanaharibu hata ile mijadala ya kujenga kiufundi kulingana na matukio ama maamuzi yao ambayo wamekuwa wakiyafanya uwanjani leo.
Ndio. Yeah. Mjadala. Yeah. Yeah.
Yani kwa michezo ya hivi karibuni, tukiangalia zaidi kwenye mchezo wa Pamba ambao umemalizika kwa Pamba kushinda bao 1-0 dhidi ya Azam.
Yeah.
Kwa mfano tukio ambalo la bao ambalo lilikataliwa.
Mimi. Yeah. Kabisa mimi naomba nianzie mbali. Nasikitishwa kwa sababu credit ambayo Pamba wanapaswa kupewa leo na Fred Felix Minziro kocha wao imemezwa na kosa la mwamuzi.
Yaani watu baada ya mchezo wamezungumzia zaidi kosa kuliko hata kuwapa sifa Pamba ambao wamefanya vizuri kwenye mchezo kuweza kupata matokeo yenyewe. Nakumbuka kuna wakati fulani Naomi Osaka kwenye tennis alikuwa anacheza na Serena Williams. Na Serena alionekana kupokea maelekezo kutoka kwa kocha wake aliyeko jukwani, kitu ambacho hakiruhusiwi. Na mwamuzi akamwambia Serena umecheat. Serena akamaindi sana, sija cheat, sija cheat, sija cheat, sijui unanivunjia heshima, unanivunjia heshima. Baada ya game ambayo of course Naomi Osaka alishinda, story ambayo ilitembea zaidi ilikuwa ni kwamba Serena anasema hajacheat, yani ile video yake ndio ilikwenda viral kuliko maelezo. Naomi Osaka ndo kwanza career yake ilikuwa inaanza. Wakati wanakabidhiwa zawadi ama baada ya mchezo alikuwa analia tu kwa sababu aliamini ile ilikuwa ni moment yake ambayo anatakiwa kusifiwa, anatakiwa kupewa pongezi, amemfunga one of the greatest tennis player of all time, lakini hakukutana na hiyo sifa. The same scenario ambayo alikutana nao Naomi Osaka leo hii pia Pamba naona wamekutana nayo binafsi. Ilikuwa ni game ambayo wanapaswa kupewa sifa kwa plani ambayo mwalimu aliandaa na jinsi ambavyo imeweza kwenda ku work out, lakini pia individual players the way ambavyo waliitaka game kuanzia dakika ya 25 mpaka game inakwisha.
Yeah. Bala.
It was too much. Walikuwa all over the place. Mfano mzuri ni tukio ambalo wamelizungumzia la Saleh Masudi. Bao ambalo lilinyima kwangu mimi ilikuwa ni bao halali na sikuona madhambi ambayo yalofanyika kumfanya mwamuzi Gilbert Mlina aweze kutuambia kwamba ile ilikuwa ni free kick na advantage Azam FC. Tukio zima jinsi ambavyo ilivyokuwa, mpira katikati mwa uwanja ama niseme juu kidogo katikati mwa uwanja, Saleh anakuja na mpira anakimbia, hatimaye anajikuta 2v1 dhidi ya Yoro Diaby na Randi Zazu, walinzi wakati wa Azam FC. Anampunguza Landry, alafu anajikuta 1v1 na Yoro Diaby. Yoro Diaby anajiweka, yani ukiangalia tu body language yake ni kama alikuwa anaashiria kutafuta namna ya kuinvite contact ya Saleh ili aweze kujiangusha na kutengenezea timu yake advantage. Yoro Diaby anaonyesha kujiregeza na anajiweka kwenye umbile ambalo tayari anaelekea kuanguka. Saleh analitambua hili, anaupenyeza mpira mbele ya Yoro Diaby, alafu anamkwepa Diaby, anaanguka.
Yeah.
Lakini wakati Diaby anaanguka, Saleh alifanya contact ndogo mkono wake na mkono wa Diaby, ambayo haikuwa excessive force, haikuwa reckless wala haikuwa careless kama ambavyo sheria ya 12 fouls and misconduct ambayo inazungumza. Haikuwa tripping kwamba alimgusa sio akamkanyaga, wala haikuwa holding kwamba alimshika kwa muda mrefu. Yoro aliamua yeye mwenyewe kuanguka, na ilikuwa ni anacheza mind game na mwamuzi kumshawishi kwamba nimefanyiwa madhambi. Tukio la mwisho ni kwamba Saleh anakwenda anaweka mpira kambani.
Anaweka mpira kambani.
Mwamuzi anaamuru kwamba ni madhambi amefanyiwa Yoro na Saleh, na hivyo goli haliwezi kusimama. Ni kitu ambacho kinafikirisha sana. Kwangu mimi ilikuwa ni bao halali kama nilivyosema, lakini pia engo nyingine, ijapokuwa wakati tunazungumza hapo chini Kampista, baadhi ya wadau ikiwemo Mkazuzu alisema kwamba sio mwamuzi wa pembeni, yani haruhusiwi kuhusika na matukio yote kiwanjani, sio jukumu lake.
Sio jukumu lake la katikati, yani kuna maeneo, ana maeneo yake.
Kuna baadhi ya maeneo hapaswi kuyapatia ruling. Mwamuzi wa kati, ile ilikuwa ni counter attack ambayo alikuwa anaifanya Pamba, shambulizi la kushtukiza. Maybe mwamuzi alikuwa mbali wakati ndo najaribu kuwaza kwa mfano kwenye hiyo scenario, maana obviously ni counter attack na imechukua muda mrefu sana mpaka Saleh kufika kwenye eneo la mwisho la Azam FC.
Alikuwa mbali anafanya nini sasa?
Mwamuzi alikuwa ana chase pia, anakuja anakimbia, wakati alikuwa ana fursa ya kuweza kukaa kwenye engo sahihi kuweza kufanya maamuzi. Na kama yeye haitoshelezi kwake, mwamuzi wa pembeni line 1, wakati Saleh ana initiate run yake kuelekea kwenye box la mwisho la Azam FC, aligeuka kabisa akawa anakimbia na kibendera chake amekiweka chini, anatazama lile tukio ambavyo linaendelea mpaka bao linafungwa, hakunyanyua kibendera kuashiria kwamba kuna faulu ambayo imefanyika kwa Yoro Diaby.
Alikuwa
Kwa hiyo kwake yeye na mtazamo wake ilikuwa ni bao halali pia. Umeona? Kwa hiyo ni jambo ambalo yani
Kwa sababu yeye kuna eneo ambalo Hawezi kuona moja kwa moja kwa 100% kwa sababu mwisho wa siku ili ufanye maamuzi ni lazima uwe umejithibitishia kwa 100%. Kwa hiyo nadhani akamwachia aruke nalo.
Akamwachia mwamuzi wa kati. Kwa hiyo mlinda bwana
Baadaye mimi idea yangu ikaja sasa, maybe kwa wale waamuzi wa ziada sababu tulikuwa tunapendekeza wawepo nyuma ya goli maybe, unaelewa, lakini bado nikimfikiria mwamuzi alikuwa na nafasi hiyo ya
nyuma ya magoli. Sasa
Kwani hawa waamuzi wa ziada wanatoka wapi? Hapa hapa.
Okay, ni sawa na tukio la kule Ruangwa.
Dodoma Jiji dhidi ya Namungo
Dodoma Jiji walikuwa wanaongoza bao 2, Namungo akachomoa bao la pili la kusawazisha sasa la mkwaju wa penalty.
kwa moja. Ile mwamuzi Kefa Kayombo naye najaribu kufikiria ni kitu gani alikuwa anawaza na kosa majibu, kwa sababu imepigwa cross kutoka upande wa kushoto wa shambulizi la Namungo.
Yes.